Tuanze na habari hii inayotuambia kuwa serikali imetakiwa kutoa kipaumbele katika upatikanaji wa vifaa tiba na kila mkoa kuwa na wataalamu wenye uwezo wa kutoa huduma ya upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ili kuwanusuru watoto hao mapema, kwa kuwa tatizo hilo likipatiwa tiba linatibika. Endapo likipatiwa tiba mapema linatibika. Hii hapa ni taarifa kamili.
Rai hiyo imetolewa na chama cha wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, ikiwa ni katika kuadhimisha siku ya mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi duniani, ambapo wamesema wazazi wengi mara baada ya kupata elimu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za kuwafikia wataalam kufuatia hali duni walizonazo.
Lakini lengo la tatu ni kuelimisha na kuhamasisha serikali katika kushawishi, katika kuweka mkazo kwenye kutoa vitendea tiba pamoja na wale watoa tiba kama madaktari na watu wengine, kwa sababu lengo letu kwa chama ni kila mkoa kuwe na daktari wa kutoa huduma hii ya upasuaji ili kuondoa usumbufu kwa wazazi, lakini pia kuondoa athari kwa watoto, kwa sababu sisi tunajua, tunasema mtoto akipata tatizo leo atibiwe leo.
Tuna maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi 25. Kwa hiyo tunategemea kufanya shughuli hizo hapa Moi katika wodi ya watoto ODA. Kutakuwa na mkutano wa wazazi na tumealika wageni mbalimbali ambao watahudhuria.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya mifupa Moi, Daktari Samuel Swai, amesema katika kuadhimisha siku ya mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi duniani, taasisi hiyo imepiga kambi ya upasuaji na kwamba tayari watoto 15 wamefanyiwa upasuaji.
Hii huduma inatakiwa ifike regional level kwenye mikoani, zile hospitali zetu za rufaa za mikoa, na vile vile ikiwezekana ziende hata hospitali za wilaya. Kwanza gharama ya kumchukua mtoto kumpeleka sehemu hizo inaweza kuwa kubwa na ikawa ni changamoto kwa baadhi ya kina mama kuwapeleka watoto huko. Tunafahamiana na hali zetu wa Tanzania.
Maadhimisho ya siku ya mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi yanalenga kutoa elimu kwa jamii kuhusu tatizo hilo ambalo linaweza kuepukika kwa mama kutumia madini ya folic acid kabla ya kubeba ujauzito, kuelimisha wazazi wenye watoto wenye matatizo hayo kuwafikisha hospitalini mapema, kwa kuwa likiwaiwa tatizo hilo linatibika na likiachwa linakuwa na kukandamiza ubongo, pamoja na kuondoa imani potofu dhidi ya tatizo hilo iliyojengeka kwenye jamii. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.
Tungali bado katika masuala.